Uliofanywa na shirika la 80/20 umeonyesha kwamba asilimia 64 ya Wakenya kutoka kaunti mbalimbali wanahisi kwamba taifa linaelekea pabaya, huku Wakenya wengi wakiwa na matumaini ya kubadilisha uongozi katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Utafiti huo pia umeonyesha kuwa Wakenya wengi, hususan vijana wa kizazi cha Gen Z, wanapanga kujitokeza na kupiga kura ili kuwaondoa viongozi wanaosema sio bora mamlakani. Kulingana na utafiti huo, viongozi ambao wanaonekana kuwa na ushawishi na mvuto wa kisiasa miongoni mwa Wakenya ni pamoja na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka, aliyekuwa waziri wa usalama Fred Matiang'i, mbunge wa Embakasi East Babu Owino, seneta wa Nairobi Edwin Sifuna, gavana wa Trans Nzoia George Natembeya, aliyekuwa jaji mkuu David Maraga miongoni mwa wengine.
So first question you normally ask is, why is public opinion polls important? So a public opinion poll is a scientific and unbiased survey that gauges public sentiments and gives this feedback back to the people so that it can shape policy, governance, and business. So I'm sure you've seen even some of our competitors conducting public opinion surveys. The idea behind it is just to bring meaningful discussions to the current political landscape. This survey was done towards last and mid of this month. It was done quantitatively. It was done telephonically. The target was Kenyan residents who are above the age of 18, and the sample size was 3,430.